Cha miaka 4 hii tumeweza kusajili miradi ya uwekezaji 1174, na ni miradi ambayo wana uhakika wa utekelezaji wake, kwa sababu sasa mfumo wetu uko thabiti zaidi kuliko nyuma. Kwa hiyo kuna miradi ambayo tuliikuta tayari imeshasajiliwa na kuna mingine ambayo tumeisajili. Sasa hii tunazungumza ile ambayo tumeisajili kwa kipindi cha miaka 4 tu. Kwa hiyo kwa wastani unaweza kuchukua sasa miaka 4, chukua 1174 gawanya kwa miaka 4 kuona angalau on average kwa wastani kila mwaka ilikuwa ni miradi kiasi gani. Na hii ni miradi mipya, haijumuishi ile ya nyuma. Kwenye hiyo miradi 1174, jumla ya au thamani ya miradi yote hiyo 1174 ni dola za Kimarekani bilioni 15 milioni 756.9. Bilioni 15 milioni 756.9 dola za Kimarekani ni bilioni 15. Na ajira ambazo zilitangazwa kwenye ajira za moja kwa moja, kwa sababu hii mwekezaji akija na kwenye fomu yake anaonyesha kwamba atahitaji watu kadhaa kutokana na utaalamu ambao atakuwa na uhitaji kwenye uwekezaji wake. Kwa hiyo kiwango cha ajira ambacho kilitarajiwa kutengenezwa, ambacho kimetengenezwa kwa kipindi cha miaka 4 hii, ni mara nyingi tunasema ni vijana, hata kama kuna wengine walitoka kwenye sehemu moja ya kazi kwenda nyingine, ni kama 159,833. Hawa ni wale waajiriwa moja kwa moja. Kampuni moja inachukua watu 400, wengine kampuni kubwa watu 2000, wengine watu 150, wengine watu 80, kulingana na ukubwa wa biashara na mahitaji ya watumishi, kama ni labor intensive au kama sana ni capital intensive. Lakini miradi ambayo imeongoza kisekta au kishughuli au industry, kitasnia, tunataka kama tasnia hivi, ni upande wa viwanda. Na hii wala sio ajabu kwa sababu ndio msukumo wa nchi. Mara nyingi nchi au serikali huwa ina shape thinking ya watu kwenye sera. Kwa sera yetu sisi kama mnafahamu ni ya kuvutia uwekezaji, lakini sana kwenye viwanda. Kwa hiyo viwanda kwa kipindi hicho chote cha miaka 4 kimeweza kuwa na mwitikio katika makampuni 1000, katika miradi 1174, miradi 626 ambayo sawa na asilimia 53 ya miradi yote hii imewekeza kwenye sekta ya viwanda au kwenye tasnia. Neno zuri ni tasnia, sio sekta. Ingawa tunalitumia sana ile, ni tasnia, industry au activity, ni viwanda. Na hii viwanda ni mchanganyiko. Kuna za agro processing ambazo ni kwa ajili ya yenye mafunganisho na kilimo, lakini kuna vile viwanda vya plastiki. Kwa zamani sana tulikuwa tunaagiza nje sana maplastiki, lakini karibuni hapa mmeona viwanda vingi sana vimefunguliwa, viwanda vya chuma. Zamani sana nondo zote ilikuwa tunaagiza kutoka nje, lakini sasa hivi huwezi kuagiza tena nondo kutoka nje. Tunazo nyingi tu.